Mambo vipi? Naitwa Nancy Asey na ni mwanamuziki wa Bongofleva.
Kitu gani nikifanya utapenda? Na wewe wajua mimi ninaweza, hata kama watazidi kutubeza, mimi nipo kwa ajili yako.
Nimeanza mziki mwaka 2014, ndo nilipotengeneza wimbo wangu wa kwanza, na tangu kipindi kile mpaka sasa hivi nimekuwa nafanya mziki na kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimenifanya labda nisitoe kazi nyingi zaidi kama nilivyotegemea, lakini bado naendelea na sasa ni miaka kama 4 ya kufanya mziki na bado naendelea kufanya mziki. So wimbo wa kwanza nilifanya Say Records pale Kinondoni, Kinondoni Studio, na wimbo ulikuwa unaitwa For You, na niliweza kupata nafasi ya kumshirikisha Godzilla kwenye wimbo, na ni wimbo ambao ulinileta kwenye tasnia ya mziki kwa mara ya kwanza. Yes, lakini wimbo uliofuata nilifanya na Nario, unaitwa Sema. Huo ndo kidogo ulinipa kuweza kujulikana zaidi na ulifanya vizuri kuliko ule uliokuwa umepita. Kama nilivyosema nimekuwa nafanya mziki kwa muda wote huu, ingawa nimekuwa kimya, sija release wimbo wowote, na ninatarajia kurelease nyimbo mpya very soon, na nimekuwa nikifanya kazi na producers mbalimbali, na naamini kwamba Watanzania watafurahia nyimbo inayokuja, na natumaini Watanzania watafurahia nyimbo inayofuata, kwa sababu kidogo baada ya kukaa kimya wengi wamekuwa wakiniuliza vipi kuhusu mziki, vipi kuhusu hatusikii kazi zako, hatuoni. So niwaambie tu Watanzania kwamba kazi zinakuja na naamini ni nzuri zaidi na wataenjoy. Changamoto ni nyingi kusema ukweli, na ziko kwenye level tofauti tofauti. Kwanza kabisa mimi nimeajiriwa, nina kazi ya siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo imekuwa pia ni changamoto kubwa kwa upande wa kumanage muda wangu na kufanya mziki. Kuna changamoto ya kifedha pia, kwa sababu mziki naofanya na gharamia mwenyewe, siko kwenye any label, na yeah, so sio kwenye management yoyote, kwa hiyo kuna gharama ya fedha na pia watu, unajua ukifanya kazi na watu, kila mtu ana aina yake ya ufanyaji kazi. Sasa pia watu wanaweza wakakusaidia au wakakurudisha nyuma. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni hizo, hizo ni kuu tatu. So kwenye maproducer sasa hivi tunawasikia wengi na wengi wanafanya vizuri sana. Na mimi nimepata nafasi ya kufanya kazi na nimefanya kazi na Nario, nimefanya kazi na Ima the Boy. Na sasa hivi naweza nikamwongelea Ima the Boy zaidi kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa zaidi ya karibia miaka 2. Ni mtu ambaye ana ujuzi mkuu katika kazi anayoifanya na anajua kumsaidia msanii pale ambapo anahitaji kuongezeka kwenye kutengeneza, kuongezeka kwenye sauti. Lakini pia kuna producers ambao nawasikia na ningependa sana kufanya nao kazi kama umemtaja S2 Keys. Yeah, so tunavyoendelea na natarajia kufanya kazi na producers wengi zaidi. So kwa upande wa Godzilla, kwa kweli nilikuwa ni msanii mpya kabisa, nilikuwa sijafanya kazi yoyote, na kuna baadhi ya wasanii niliwatafuta niwafiche kwenye hiyo track, lakini Godzilla ni mtu ambaye kusema kweli alinionyesha ushirikiano mkubwa, na pia Godzilla mimi sikumfahamu hivi hivi. Maua Sama aliniconnect kwa sababu nafahamiana naye kidogo, aliniconnect kwa Godzilla, nikaongea naye na Godzilla was willing, akaja tukafanya track na track ikawa nzuri. So baada ya kurelease Sema, nilikutana na changamoto mbalimbali. So wimbo ulivyotoka watu waliweza kupokea, naweza nikasema ni vizuri kuliko wimbo wangu wa kwanza, lakini kama nilivyosema mwanzo, kumekuwa na changamoto za mimi kuwepo kazini, muda wa kufanya, na pamoja na watu ambao nilikuwa nashirikiana nao kidogo, kumekuwa na hiyo changamoto na Kama nilivyosema tena, changamoto ya kifedha kwa sababu mziki ni gharama, kuanzia kumlipa producer, kuanzia kufanya promotion mpaka video. Kidogo nilipata changamoto hizo na nikashindwa kuzi manage kwa muda ule. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nina team ambayo nafanya nayo kazi, so wanani manage na wanaangalia kazi zangu na vitu vingi ambavyo vilikuwa nilipata mwanzoni wamekuwa wakivitatua kwa uharaka. So nimekuwa nikipata muda mzuri wa kufanya mziki na kuendelea kufocus na vitu vingine. Kusema ukweli, wasanii wa kike sasa hivi wapo wengi, wapo wengi sana na again wanafanya vizuri sana. Wako, hata nikianza kwa mention wako wengi sana. Lakini siwezi kumtaja mmoja kwa sababu wengi, kila mtu ana njia yake anafanya mziki na haufanani. Kwa hiyo kila mtu kwangu mimi anani inspire na sidhani kama kuna msanii yote ambaye mimi naogopa na sema kwamba ni competition kwangu, kwa sababu siamini kwenye hilo. Mimi naamini kwamba mimi ni competition yangu mwenyewe. So pale kwenye ambapo nimezingua inabidi niangalie na nirekebishe. Lakini wasanii wa kike sasa hivi wanafanya vizuri sana na ningependa kuwa encourage hata wengine ambao bado hawajatoka tuendelee kuja, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kufanya mziki na kuelezea kwa jamii. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna mtu wa kufanya competition na mimi.